Mida ya karibuni tunaona wenzetu wamepiga hatua kubwa sana kwenye kukuza uchumi wao, na hasa tulikuwa tunataka kuangalia ni nini wamekifanya ambacho sisi kama Tanzania tunaweza kukifanya, lakini tulikuwa tunaangalia pia jinsi gani tunaweza tukaboresha kilimo chetu, tukielewa kuwa kwamba Indonesia ndio wanaongoza kuzalisha mafuta ya mchikichi ambao ni palm oil. Duniani ni wa kwanza kwa mwaka, wanazalisha zaidi ya lita milioni 46 kwa mwaka, ambao Tanzania hatujafikia kabisa kwenye hicho kiwango. Lakini tuna maeneo mengi ya kanda ya Ziwa, Kigoma kule ambayo tayari tumeanza zao la mchikichi. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni jinsi gani ya tubadilishane uzoefu ya kuona jinsi gani zao la mchikichi Tanzania pia linakuwa na linakuwa linaleta ajira kubwa, lakini pia linaweza likafunga ile gap ambayo tunayo ya uzalishaji wa mafuta nchini, ambao tunahitaji zaidi ya mafuta 500,000 kwa mwaka tunaagiza kutoka nje. Ni jinsi gani tunaweza tukajitosheleza kwenye soko la ndani. Kwa hiyo kwenye hii kongamano la biashara tunatarajia tupate huo uzoefu, lakini kuna wafanyabiashara ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye hayo maeneo, wengine kutoka kwenye utalii, kilimo na viwanda mbalimbali.
I strongly believe the future is there. It's going to be good. Why? Because Tanzania possesses vast natural resources. And there are other type of essential oil bearing plants that can be developed further, and that is, for example, chai chai, orange even, and then also uri uri, is a lot that to be developed later, other than clove. Everybody knows that Zanzibar cloves is already very well known in the world and is very, very needed. So we want to develop this together in a sustainable way, through the fair and transparent business practices. I hope this President Jokowi's visit will mark new milestones, because our last Indonesian president visited Tanzania in 1991, and our embassy, Ubalozi wa Indonesia, already been established here in Dar es Salaam for 59 years. So hamsini na tisa, right? So it is already a long period of really good relationships, and we want to even enhance it further.
Ni kwamba wao wataleta taaluma na sisi kama taasisi tutawasaidia kuwawezesha wajasiriamali na wakulima katika kuweza kujikwamua kiuchumi. Kivipi? Kwa wajasiriamali, kwa sababu katika huu mjumuiko ni kwamba Indonesia wanaleta utaalamu kwa ajili ya wakulima ambao wanakusanya yale majani ya karafuu ambayo yameshadondoka. Mara nyingi kama mnavyojua wale watu wanachomaga, lakini yale majani kumbe ni bidhaa adimu. Kwa yale majani yakishakusanywa yanachukuliwa yanapelekwa katika mtambo unaitwa Field Distillation Unit, unachakatuliwa, yanatoa mafuta ya karafuu, na kupitia mafuta karafuu sasa wao ndo wanaweza kwenda kuexport kwa ajili ya kutengenezea vitu vingine. Kwa sisi kama taasisi ya benki tutakuja sasa kuwawezesha wale wajasiriamali ambao watahitaji kununua hii mitambo kwa ajili ya kwenda sasa kununua hiyo majani kutoka kwa wale wakulima. Wao utaona kwamba tumewezesha mjasiriamali kununua mtambo. Mjasiriamali nao atawezesha wale wakulima ambao alikuwa na miti yake ambao majani tu yako chini wanachoma, anachukua ile majani anaenda kuuza kwenye mtambo, mtambo unachakata ile majani na unaweza kutoa mafuta. Kwa hiyo tunaamini jitihada hizi ziko zinaendana sambamba na jitihada za serikali katika kusapoti wajasiriamali, katika kusapoti sekta ya kilimo hapa Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.